Sana TV.
Taala barakatuh. Kwa majina mimi naitwa Mussa Hamisi Omari, na ndiye katibu wa utawala Jumuiya ya Vijana wa Kiislamu BAKWATA Tanzania. Mwenyekiti alishasema ya kuyasema, jukumu la kwangu mimi kuhamasisha vijana wajitokeze kwa wingi kuchukua fomu, kwa sababu dhamira kama ilivyosemwa awali, tumelenga vijana kuanzia miaka 15 mpaka 40, kuja 40 mpaka 35. Lengo ni nini? Hapa nyuma ugonjwa huu umeingia, kulikopo kuna kasumba ya maneno ya watu kupotoshaji, wengine wakisema kwamba vijana tukichanja tutakuwa hatupate watoto. Sasa sisi kwa nafasi ya Jumuiya Umoja Vijana BAKWATA tukisimamiwa na Baraza Kuu, tukaona hakuna sababu ya kupendelea au kuendelea na ule usemi ambao vijana wengi walikuwa wanautumia. Vyema tuje hapa tuje kusema kwa pamoja na kuhamasisha vijana wote wajitokeze wa Kiislamu na hata sio kwa Kiislamu kuchanja. Tumeona takwimu hapa tarehe 22 Januari watu 31, lakini 30 waliokuwa ICU wote hawakuchanja. Kwa hiyo tunaona kwamba huu ugonjwa ni upo. Kama ni ugonjwa upo, jukumu letu sisi vijana kwa kila mmoja katika kada yake kuhamasisha katika nafasi aliyopo kuhakikisha vijana wote wanachanja, kwa sababu ndio nguvu kazi ya taifa na ndio vijana tunaotegemea. Kwa hiyo mimi niombe mashirika binafsi ya umma, lakini pia na serikali, wizara husika ikiongozwa na mama yetu Ummy Mwalimu, walione hili jambo kwa Jumuiya Umoja Vijana BAKWATA wameamua kutokeza na kusaidia jitihada za Mheshimiwa Rais na Mufti Mkuu wa Tanzania. Kwa hiyo tuombe kwa pamoja, tutoke nje tuseme. Tukisema kwa pamoja na nguvu ya pamoja ndio nguvu ya mafanikio. Lakini tukisema kila mmoja kwa nafasi yake ya pembeni, hatutaweza kufikia kama tunavyosema tunataka 70% ya Watanzania wawe wamechanja. Na kweli tukipata 70% ya Tanzania wamechanja, basi ugonjwa huu Tanzania itakuwa historia. Kwa hiyo mimi niwaombe wanahabari, kwa nafasi yenu, nafasi zenu, kila mnapozunguka basi iwe moja ya ajenda ya kwenu hili jambo la kuchanja. Tuunge mkono jitihada za Mheshimiwa Rais, lakini tuunge mkono jitihada za Mufti Mkuu wa Tanzania. Yeye anatusapoti kwa 100% kuhakikisha jambo hili linakwenda. Lakini pia tuunge mkono jitihada za mwenyekiti wetu wa taifa Profesa Sheikh Muhala Mipembe. Ameona kuna kila sababu ya kutuita sisi tukae pamoja tuliasisi hili jambo ili kuweza kusaidia jitihada za Mheshimiwa Rais na Mufti Mkuu wa Tanzania. Waaza, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.